Sasa dada. Kwema kwema bwana. Nisaidie udi. Mitatu tu nataka udi unanukia wenyewe yani. Yenyewe hii inanukia. Hamna shida dadangu. Haya bwana. Basi. Yani leo nahakikisha chumba changu kimenukia safi kabisa.
Oh no! Huh?
Kwani mlango nimeacha wazi au? Wewe umetokea? Wewe dada wewe. Wewe ni nani? Na umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kwa sababu umeniita.
Nimekuita? Hivi mimi naweza nikakuita mimi nakujua mimi wewe? Sasa mimi nimekuita kivipi? Wewe unanijua mimi wewe? Unanifahamu?
Nakufahamu mwanzo mpaka mwisho.
Wewe utakuwa umechanganyikiwa wewe. Wewe utakuwa umevurugwa wewe. Wewe sio mzima wewe. Wewe nimekuita mimi wewe. Utakuwa umekosea chumba. Angalia vyumba vingine.
Lakini nimekuja hapa kwa sababu umeniita.
Mimi nimekuita wewe, mimi nimekuita wewe.
Umeniita na ndio maana niko hapa.
Ah, sasa mimi nimechoma lengo nipate harufu nzuri chumbani kwangu. Sasa wewe unasema nimekuita, nimekuita wapi mimi? Wewe ndio unaweza tukao umekosea chumba. Hii nyumba kubwa sana hii. Nenda kwenye chumba kingine wewe utakuwa umekosea, sio humu.
Sawa, sitaki kuuzi kwa maana umenifurahisha sana. Umenifurahisha sana. Nitaondoka.
Sawa, nenda.
Ila ukiwa na shida nyingine yoyote ile unaweza ukaniita. Ninaweza nikakusaidia. Ukiwa na tatizo lolote lile niite na nitakuja kukusaidia.
Aya, hamna shida, hamna shida. Wewe nenda, nenda, nenda. Nenda bwana wewe, nenda, mimi nataka niwahi nitoke. Sasa hii ndio umemuita. Yule jini. Vipi bwana?
Na fresh leta habari.
Naona shemu tupia barabara.
Ah, bwana niko na kisomo kidogo ndo nimetoka huko. Hapa nipo na ndugu yangu nimekaa. Kwa hiyo lete mpya kwanza. Maana kabla mimi sijasema kitu.
Lakini sasa shehe, mimi bwana na shida. Unajua bwana, mimi kuhangaika kwangu huku na masuala yangu ya urembo ndani ya nyumba, kunukie vizuri, harufu nzuri kumeniponza.
Ndio. Haina kwa habari, shida nini tena?
Yaani mimi si nimetoka nikaenda dukani, nikanunua udi.
Okay. Sawa.
Nilivyonunua ule udi ule nikafika zangu nyumbani. Cha kwanza nikaanza kuuwasha na kuweka ile kwenye matobo matobo, mashimo mashimo nini.
Kama ninavyojua chumba chako.
Ehe, ili geto linukie.
Ndio.
Sasa bwana, ile kuweka ile kunukia nukia bwana, geto linukie, harufu nzuri itoke.
Ndio.
Ile na litani. Yaani ile litani namna hii pa. Bwana, nakutana na mtoto kaenda hewani, bastola figa figa, mtoto mzuri, mtoto mkali, mtoto something advertise, mtoto kimwangalia uemi, mtoto wewe usipime bwana yule mtoto kisu. Nakutana pisi na dimu.
Nimekaa mwanangu afu naniangalia mwanangu jicho jicho kama linaniita mwanangu. Winchi winchi. Hi.
Sijakuelewa hapo. Hiyo pisi pisi ya nini? Hebu kwanza hebu samani au maneno yao mimi siyawezi. Nyosha kitu nikuelewe.
Sasa shehe, pisi manake demu, wewe ni mwanamke.
Ah.
Eh.
Mwanamke huyo.
Mwanamke huyo.
Sichelewa nini hapo? Kitu msumari.
Eh, nondo.
Sasa nondo msumari. Sasa wewe msumari unagongea ni sibati au msumari gani unasomea nyewe kwanza?
Ah, ushaelewa shehe bwana, mwanamke tunamaanisha hapa.
Haya.
Ehe. Sasa bwana yule mtoto, yani kimwangalia macho mtoto kama ananiita ncho, ncho.
Nakusikiliza.
Nikamwambia wewe mama unanijua? Eti oh, mimi umeniita. Mimi nimemuita mimi. Baba mtoto mkali anang'ang'ania mimi nimemuita shehe wangu, mimi nimemuita. Alafu namuuliza, ananiambia, ananionyesha pale juu kwamba ile, yani ile ubani ule unavotoka hivi, ananiambia hiyo ndio imeniita mimi. Eti hiyo ndio chakula yangu mimi. Chakula yako? Namuuliza jina lako nani? Naitwa Mariam. Nilichoka.
Basi. Hao watakuwa majini.
Majini?
Hao watakuwa ni majini kwa sababu wewe umewasha mambo yako ya ubiudi.
Sasa jini kwa mzuri vile.
Hai.
Shehe, hebu ngoja kitu kimoja. Kwanza mazoezi yako ya kukaa hivi kama chuo yashanichosha. Miguu inaniuma. Alafu cha pili, huyo mtoto alokuja ni mweupe mweusi?
Aya! Mtoto mweupe, mtoto beauty, mtoto anang'aa. Yaani mtoto hata ukizima taa, mtoto chumba kizima unashangaa mwanga, mwanga, mwanga.
Hebu subiri. Subiri.
Ya nini shehe huyu?
Baba, vitu kama hivyo sio kuja kumwambia shehe. Unachofanya wewe kaka unamaliza unalamba.
We.
Yaani unazama mpaka chumbani.
Acha basi. We.
We jini wewe lamba.
Wewe unaona wewe na mimi akili zako tunaendana vizuri. We, huyu mnafiki huyu. Mimi huyu mnafiki huyu, yaani kwanza hata najuta kwani nimemkuta hapa.
Mimi mnafiki.
Wewe mnafiki shehe.
Mie wewe.
Mtoto kaniambia kabisa eti ukiwa na shida niite nami nitakuja.
No, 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 no.
Yoyote ile niko tayari kukusaidia. Afu wewe shehe unakuja kukwambia unaniambia kwamba eti yule jini. Wewe shehe mnafiki. Wewe shehe ufa.
Mie.
Wewe mnafiki shehe. Wewe shehe tuko unaniongopea wewe.
Mimi.
Wewe shehe uenda naona mtaka. Kwa sababu uwezekano uniambie mimi.
Ah ah.
Oya, ita wewe lamba, ita lamba.
Huyo ni jini.
Sasa mimi naenda kumuita na nikimuita akija nakwambia namtia mibusu namlegeza kitandani.
Utanitafuta.
Wewe shehe unamtaka wewe. Wewe shehe mnafiki wewe.
Utanitafuta.
Wewe shehe mnafiki.
Sikuandiki kombe. Sikuandiki kombe.
Nakwambiaje shehe mnafiki?
Sikuandiki kombe.
Kaka ukichoka niite.
Usijali.
Kitu cheupe shehe, kitu cheupe ndio watu wamesema kalambe.
Sikiliza nikwambie.
Tunaendelea na mazoezi yetu haya. Tumeisha siku kwenye alifu, siku kwenye nini, tunakaa hivi chuo. Sasa jamaa kaja kupigwa habari.
Kwanza ule achana naye kabisa. Yaani achana naye. Mimi acha nikupe darasa. Kabla sijaanza kufundisha alifu b t, si ndio? Acha nikupe darasa kidogo.
Hivi mwanamke ni jini kweli vile? Mtoto mzuri vile? Awe jini? Na Iskadoi naye atakuwa kachanganyikiwa. Sasa mimi ngoja nijaribu hapa kweli atakuja ama aje, na mlango nishafunga. Kwa hiyo sasa hapa yani hey, yani kama ni jini. Hey, yani hapa lazima niruke naye vichwa, mwendo wa vichwa. Mtoto jini vile mzuri. Ngoja. Kwa nini Waswahili walisema kwa nini uandikie mate wakati wino upo? Subiri sasa. Oh. Nakuita tena. Binti Mariam. Binti Mariam, nakuita na shida, maana ulisema nikiwa na shida nikuite, na mimi nakuita Mariam, njoo, njoo nikuone. Je, niamini kweli ni wewe? Njoo Mariam nikuone, unisaidie, nina shida mwenzio, nina shida, njoo nikuone. Nakuita mimi Binti Mariam, njoo nikuone, njoo nikuone tena. Ulisema nikiwa na shida uje, njoo nikuone tena, njoo nikuone tena, njoo nikuone tena Binti Mariam, Binti Mariam. Njoo Binti Mariam, Binti Mariam, Binti Mariam, nikuone, nikuone, nikuone. Na shida, na shida, na shida. Umekuja kweli?
Nakusikiliza shida yako.
Eh? Wewe bwana, wewe bwana. Wewe umekuja kweli? Eh? Eh? Wewe bwana, wewe bwana.
No, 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 no.
The, jim, hali, hain, hali, dali, zali, la mentali.
Zali la mentali. Mbona Qur'ani kuna zali la mentali? Wewe unaita masiara na kitabu cha Mungu, si ndio? Wewe umekuja hapa kujifunza kweli neno la Mungu au una lako jambo? Sikiliza nikwambie. Dada zangu, wanangu. Nakwambia we, si unasikia watu wamekuwa amenasa. Mimi unasi ila utakuja. Masharti yangu kama utaweza sawa. Sikuozeshi. Rudia.
Sasa ni hapo shehe, mimi nakurudia na masuala ya Qur'ani wapi na wapi? Yaani mimi hapa mimi ni dufu. Yaani tumeenda zetu shughulini, tumetengewa chakula, wale watoto wachona kwa mara ya kwanza sisi mzee tunakula. Alafu tunaulizwa vipi mmeshiba jamani watoto? Dada tunaongezewa tena tunakula. Masuala hapa si ya alifu, si zali wapi na wapi mimi jamani.
Hebu nyamaza. Wewe hapo umekuja nikufundishe Qur'ani au nikufundishe kidogo? Nini? Wewe nini? Tulia kwanza. Niache kabisa koma. Nini? Tulia basi. Tulia, hebu simama. Tulia. Umekuja kwa Shehe Mnafiki hapa, si ndio?
Amekuja yule jini, amekuja shehe, nimemjaribu kumuita, amekuja.
Ah! Ita Shehe Mnafiki.
Si wewe sio mnafiki tena, wewe mtu mzuri, mtu wa Mungu wewe.
We! Hebu tulia, acha mapepo.
Shehe, nilikosea tu step shehe.
Udi umeisha, nikupe 200 ukanunue?
Sitaki tena udi shehe, twende kanisaidia kule jini kaja, nimejaribu.
Eh? Ah! Subiria. Shida nini?
Nisaidie shehe, kaja, mimi nimemuita kaja, kaja nimemuona.
Mnafiki mimi.
Sio mnafiki, wala sio mnafiki shehe.
Mimi si mnafiki. We, tulia. Mimi si mnafiki.
Sio mnafiki shehe, mimi nilikuwa naongea tu shehe, kaja shehe.
Mimi mnafiki.
Hapana shehe.
Maamuma mashehe wapo wengi.
Maamuma nisaidie.
Mimi sio shehe wala sio maamuma.
Nisaidie shehe wangu.
Na sijui kukaa majini.
Nataka nisaidie yule jini kaja kule.
Ili iweje?
Amekuja nimemuita ndani, ameniombea dua.
Oya, we cha mkwezi. Kuna chumvi. Nondo sijui msumari. Mnataka tuende kwa shirikiano kapiga kimoja?
Hapana baba, kimoja.
Kaanzeni nyie.
Kimoja kwa jini. Ah, unatuua baba, tuondoke tu.
Ehe. Wewe sikusaidia kutolea hilo jini. Niache. Niache.
Unalia nini sasa mwanangu, kula cha mkwezi?
Je.
Kula cha mkwezi.
Cha mkwezi kati jini.
Nini?
Cha mkwezi jini yule.
Piga chumvini.
Wewe cha mkwezi na wewe jini.
Ah.
Haya, tokeni.
Ndio kanisaidia mchungaji mwanangu baba.
Tokeni kwangu. Mimi si mnafiki.
Nisamehe, nisamehe shehe wangu.
Mimi mnafiki.
Sio mnafiki shehe.
Basi Mungu ataonesha unafiki wangu.
Shehe, Mungu atakuonesha shehe, tuende kanisaidie shehe.
Ah ah. Nikakusaidia nini?
Kule ndani kule kule kule.
Vipi tukapiga wote cha mkwezi hapo?
Chumvini vipi chumvini?
Eh?
Chumvini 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 kaja unukia chumvini.
Umelamba chumvi? Nendeni. Ah, wewe na mwenzio tokeni.
Shehe, twende bwana.
Wewe kuanzia leo usije nyumbani kwangu nakwambia.
Watu wameniponza wewe.
Usije. Wache ni mnafiki. Ah, wewe.
Twende bwana, twende bwana.
Ah, tokeni.
Twende bwana, twende bwana.
Tokeni. Ah, toka. Tokeni. Toka.
Na ndio twende twende.
Eh, mnafiki.
Acha mapepe.
Nenda kaleni bahati. Washenzi nye. Toka. Eti mimi mnafiki. Mimi mnafiki. Haya sasa nenda sasa. Na jini lako. Unaisha kuwa mshenzi na acha niongee ndani. Wewe Ali upo? Ali!